Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia tena kushinda kikombe cha Ngao ya Jamii, lakini wa kipekee pia ametujalia tena kushinda mara ya sita mbele ya mtani wetu. Imekuwa jambo zuri kwetu sisi kwa sababu mara tano ambazo tulimfunga, leo mechi ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na wachezaji wapya kwenye timu, na ukiangalia timu yetu ilikuwa haijakaa pamoja kwenye camp toka pre-season imeanza. Ratiba ya national team kama ilitupunguzia hivi ladha ya kujiandaa. Kwa hiyo somehow ilimpa mwalimu changamoto kuwaunganisha wachezaji ambao walikuwa kwenye national team na wachezaji ambao walikuwa kwenye camp yake. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu, licha ya ugumu huo aliweza kuja na plani nzuri, plan rafiki ambazo zimethibitisha ubora na ukubwa na quality ya timu yetu.
Ingekuwa ngumu kiasi gani pengine na nyie mkuja mmoja ya timu ambayo imeingia kwenye mchezo wa leo mkiwa na pressure kwa sababu tayari mlikuwa mlihitaji
Yule muongo. Sisi hatujakuwa na pressure.
bara
Yule muongo anatafuta maneno ya kuwadanganya danganya watu. Young Africans huwa inaishi kwenye pressure yake yenyewe kwa maana ya kupata mafanikio. Yanga haijawahi kuwa na pressure kucheza mechi dhidi ya Simba Sports. Huu ni uongo ambao ameutamka hadharani akiamini kwamba anacheza mind game na Young Africans. Sisi huwezi kufanyia mind game za kitoto namna hiyo. Ni uongo. Sisi pressure yetu ilikuwa ni kubakia kwenye ubora wetu, sio pressure ya kumfunga Simba. Ilipofika sasa hivi Simba hata tukitengeneza hawa steward hao wakiwa 11 tunapata matokeo dhidi yao, na kuhakikishia kabisa. Ilipofika sasa hivi Simba hawa steward wa Yanga unaona tukawatengeneza 11 Benjamin Mkapa wanashinda mechi vizuri tu, wala hatuna pressure nao hao.
tofauti wa Simba mlicheza nao msimu uliopita.
Hii ya mwaka huu ni mbovu zaidi. Hiyo ni fact. Hiyo ni fact zai. Wewe unabishana lakini ndio ukweli. Simba ya mwaka huu ni mbovu zaidi kuliko ya mwaka uliopita. Hii ni mbovu kwa sababu hata hao wapya hawana hiyo quality ya kuweza compete. Ndoto yangu ya kufikisha mara 10 furaha ya kumfunga Simba nazidi kuiona. Hii mara ya sita zaibakia 2 kwa maana ya ligi zinakuwa 8. CRDB naomba wasitukimbie ziwe 9, alafu moja tutaitafuta hata ya sherehe ya siku ya kumfukuza Fadlu. Tucheze moja ya kupongezana. Kwa sababu alikuwa kwa sababu ya kumfukuza kocha tumewapa leo, wakishamfukuza tucheze mechi nyingine ya kupongezana sisi na wao.
Kiwango cha Diarra, namna ambavyo alianza mchezo wa leo, unakizungumziaje?
Diarra hii ni quality yake. Kwenye mechi kubwa Young Africans tuna wachezaji wakubwa kusaidia kushinda mechi. Hii ni quality yake na ameonyesha utulivu mkubwa. Nafikiri aendelea kuprove kwamba wote mnaosema Diarra anafanisha makipa wengine. Kwenye moment kama hizi Diarra huwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunajivunia sana. Ni vile tu kwenye mechi kuna man of the match mmoja. Lakini pia Diarra alistahili leo pia kuwa man of the match, kiwango bora kabisa. Lakini pia Duke Abuya alistahili pia kuwa man of the match. Azizi Andambwile. Naomba nipige
Watu walishangaa kuhusiana na Azizi Andambwile anavyoanza.
kwa niaba ya hao watu.
Kwa
Naomba nipige magoti.
Azizi Andambwile
Leta tu likombe. Kwa niaba ya hao watu naomba nipige magoti ya kumuomba msamaha Azizi Andambwile. Tanzania hii ukiondoa Othman Idi Chuji, hakuna kiungo mwingine mwenye utulivu mzuri pale chini kama Azizi Andambwile. Leo alikuwa anakaba, alikuwa anapasia, alikuwa anaendesha timu, anafanya tackling, anapanga timu yake vizuri. He is one of the best kwenye mchezo wa leo. Nimepiga haya magoti kumuomba radhi Azizi kwa ajili ya Watanzania wote. Nimepokea message nyingi sana line up ilipotoka, huyu vipi, huyu vipi, lakini amewaonyesha na mwalimu kaonyesha nini alikuwa anakiandaa pale Avic Town kupitia Azizi Andambwile. Naomba nisimame. Simama. Asante.
semaji
Semaji, turudi kwa Dombe.
Tulia.
Ulikuwa ukiwaambia kuhusiana na Dombe leo alikuwa na
Tulia. Utavunja ngao, tulia bana. Hebu tulia.
Yeah.
Utavunja, tulia. Mbona kelele? Hebu
Unajua ukizungumza ukweli,
acha.
Simba hawana wataalamu wazuri wa mbinu. Na hii ni fact nyingine. Miaka yote hii hapa tunawafunga, huwa tunawafunga second half. Sijui huwa hawajui, sijui huwa hawaelewi, au sijui ndio ule usugu ambao wako nao. Second half lazima tuwagonge. Na leo tena vile vile kipindi cha kwanza kama Yanga haipo hivi, tukajua tu hawa watatamani second half watarudi na speed hiyo hiyo. Tukamtoa Mudathir, ikaingia AI ya mpira. Tukaunganisha timu kutoka chini kuja juu. Tufuatia ni historia hapo. Tufuatia hapo ni historia. Kwa hiyo ile sabu iliyofanyika ni sabu ambayo normally huwa inafanyia kwenye mechi ya dabi. Either aje Mzize, aje nani. Kuna sabu Yanga itaifanya second half kwa ajili ya kubadilisha mchezo. Na always imekuwa ikitulipa alhamdulillah.
mmepiga kichwani.
Sasa mkawaulize. Maana tuliwaambia nyie mmekuwa sugu. Tuliwaambia mapema nyie wenzetu mmekuwa sugu. Tumewapiga mara 5 mfululizo, lakini bado wakaonyesha kwamba wana matumaini. Tukawaambia msimu huu tunakuja kupiga kichwani. Wakaibuka wakasema kichwa kipi? Sasa naomba mkawaulize kinachouma leo ni kipi? Watawapa majibu.
Mnaanza michuano ya kimataifa raundi ya kwanza kabisa mkiwa na morali pengine kwa sababu ya ushindi huu.
Yeah.
Hii inaleta
Kwanza umezungumza vizuri. Tunasafiri leo usiku saa 10, kwa maana yake kwa majira ya saa 7 timu itaanza kuripoti pale airport. Niliwaahidi leo ndo nitatambulisha wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo njoeni pale airport, tutatambulisha mmoja baada ya mwingine, sababu watu walikuwa na hamu. Msemaji atambulishe, nitawatambulishia airport kutoka Wadiara mpaka Pacome.